Mtaki kuongea na mimi. Yeye ndiye mwenye hiki kikosi. What is happening, madam? Sasa mmekuja hamuongei, hamtaki niwe na wageni. Hii boma yangu imekuwa ya polisi. This is my private property. Tuthiĩ mũciĩ tũkarĩrie thĩinĩ.
Sawa.
Go inside.
Gũtirĩ na ũru. Yes.
Huh?
Tũcihuhũre tondũ itikĩrĩ na wĩra wa kũruta.
Aca. Aca.
O andũ marute wĩra wao.
Andũ nĩ arute wĩra wao.
O mũndũ wĩra wake.
Tũcihuhũranie.
Ndirĩ na wĩra ũcio.
O andũ wĩra wao.
Ũguo marauga nĩ ndĩna illegal meeting rĩ, no mũhaka yahota gũtuĩka illegal.
Wakati alikuwa akikuja hapa kukula, mbona hakuwatuma? Siku yenye alikuja hapa kukula huyo Ruto, mbona hakuwatuma mkuje? Rĩrĩa okĩte kũrĩa mũhũtu nĩamũtũmire mũke mũhĩtie bara.
Ni sawa?
Kidogo tu. Nina record pia, nina record pia. Kwa digital space.
Kama
Ah, leo tunanga live saa 5. Ingekuwa tungekuwa tuna drama kila kitu. Nisaidie na hiyo mic. Patia ya Rastas. Ngoja kidogo.
Gĩka. Shika Rastas.
Hii no wahiũha. Aya. Nake na president akĩheana empowerment karakĩgiria gwake kũragĩthio we nĩ arakĩgiria.
Okay.
Gĩka yani. Oh, ya makinda thira nayo. Sawa, tuthie hapo. Sawa mhesh.
Are we ready?
Yes, we are.
Thank you very much, members of the Fourth Estate, for turning up very quickly when I called out. The police are at me again, and when I check with the OCS, he tells me that I should speak to the OCPD, who I have been trying to call since morning when I was told there is police outside my gate. And when I asked the OCS, he tells me that the information he has is that I have an illegal meeting in my house. This is my private property. I can host whoever I need. I had some guests, yes, who were coming. And they were coming to show solidarity in what has been happening to me. They have accused me. They have put me in police. And my voters and my friends said they want to come. In fact, they told me not to cook. They're going to come and cook. They want to be with me. But then here we are, they can't come. There are roadblocks all over. This road, those who know it, has never had a roadblock. Now there are more than 3. You have seen police outside my gate. And when I talked to the Officer in charge of this squad here. She's telling me they are on patrol. And since that, she has refused to talk to me. When I went down to the shopping center, you have seen how many they are. It is telling me I call the OCPD because I'm holding an illegal meeting. I want to tell them, I'm a citizen of this country. I know my rights. I've been elected by these people to represent them. I can host them. In fact, let Ruto know I have hosted him here. I have hosted him with more than 3,000 people, leave alone these 20 who are coming. So this is my private property. I don't see why and how. The whole squad. There's no police in town where they're supposed to be working. They are all over. That I should not host guests in my house. I'm not a prisoner. That case is still going on. And I can host whoever I want to host. This is traumatizing to my family. They don't know what is going on. I don't know what I have done. I don't deserve this, for heaven's sake. And this is how I do my politics. I host people in my house. Ruto, you are hosting people in State House. Kindiki, you are hosting people in Karen. So this is my State House. This is my Karen. I can host whoever I need to host here because it is my right. Sijui kwa nini wanivamie asubuhi that I cannot have guests. I don't know what I have become. I know they want to paint a picture of a very bad person. They have tried before. I remember a member of parliament saying, huyu ndiye terrorist yule mbaya sana. Thinking he's a joke, and because he's from that region of theirs where they terrorize people, I think there is something that is cooking. And I said, if they want to put me in, they can put me in whenever, but only when I have wronged or have committed a crime. I have not committed a crime. Hosting people in my house is my right.
Mheshimiwa, what does the law provide on gathering and up to where? And because now they say there was no communication to the security department to allow for a gathering. Up to where does the law provide gatherings?
Maybe they can tell me, because I don't know. I don't know. I cannot host people in my house. I've not seen it. This is not the first time. Even when they came for me, they found me with people. In fact, this group that is coming today wanted to come last Saturday. I was not available. So they said, let's come. That's why I've made myself available here, so that I can host them in my house, in my property. I don't think I need permission from the police. If I'm hosting a meeting out there, maybe I need to inform them. But if they have come to my house, in fact, they are the ones who are at the wrong. They are interfering with my freedom. Yeah.
I can get out from Mhesh, unaweza ongea kidogo.
Maybe you believe it's political persecution.
Of course it is, because even the last time, first of all, they charged me with a non-existent crime, and then they changed, and they changed, they changed, until now they came with incitement. I don't know who I incited. They don't even say where I incited. This is political persecution, and we are ready to go all the way, whole hog. I said I am in this government. Mimi ndio niliunda. Ruto alikuja hapa.
Ukakula busy.
Alikuja hapa, I hosted him. Chopa yake ilikuwa hapa ndani. Now, they are not allowing anybody to come here. I mean, what is this? Eh? This is political persecution. And I have tried to call the OCPD. I was with him yesterday. And he was rather unfriendly as opposed to how we communicate. Little did I know that he was going to send his squad here to harass me. It is a shame.
Are you perturbed by the unfoldings?
I'm feeling annoyed. I'm disgusted because they are interfering with my rights. And after all, home, really home, my house here. Eh? Look at this police car, Blocking my gate so that people don't get in. What is all this? Is this how police is supposed to work? I don't know.
So, mheshimiwa, acha tusikie mheshimiwa kidogo, tuongee kidogo. Nini?
Songa songa tu mbele.
Mi kwa majina naitwa Karanja, mi ni MCA wa area hii. Sisi tumepata habari ya kwamba polisi wamehama camp, ikasemekana ati sasa waje kwa geti ya mheshimiwa. Kwa hivyo sasa tukakuja kuona what is really happening. Na ni kweli nimeona polisi ni wengi kuliko wale ambao wangetakikana kuchunga uhalifu ambao unatekelezwa huko Mai Mahiu wa sex trafficking. Yani ni wengi, yani wakati inasemekana mtu ambaye hawataki, polisi wanakuwa wengi kuliko vile wanatakikana kuwa kule Northeastern. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa in solidarity na mheshimiwa kwa sababu tungetaka kujua what is really happening. Na wakati nimekuja mi nimeacha runinga inaonyesha empowerment inaendelea State House, tumeona zingine. Wakati Kindiki anaita watu huko Karen, anawauliza mimi ni noma si noma, watu wanamwambia yeye ni noma. Mimi ni fire si fire, wanamwambia wewe ni fire. Anasema mimi nina base sina base, wanamwambia ni kweli una base. Sasa nikakuja kuona wewe, wakati anaita watu waseme ana base, wakati anaita watu wamwambie kama yeye ni moto ama si moto, kwake huko shule ni ya matope. Watoto hawaombi ruhusa mwalimu kwenda kwa msalani, wanatokea kwa mianya, wanaitwa PE, wanatokea kwa mwanya. Sasa hiyo ndio unoma. Sasa nimekuja kuangalia vile unoma umeletwa kwa nyumba ya mheshimiwa, na kweli nimeona hii serikali kweli imeleta fire si fire, kwa sababu ukiangalia askari kweli hapa wana fire na ni wengi wana fire, na kweli fire si fire. Unaona, sasa ndio tumekuja hapa ili kuweza kuangalia mambo kama hayo. Kwa hivyo tumesema ya kwamba mheshimiwa katika kazi, kufanya kazi yake anatakikana aongee na watu. Huwezi ongea na watu, watu hawezi kuja waseme wanakuona, alafu watu wazuie. Kwa hivyo sisi tunauliza kwa sababu president alisema na akaapa akasema ya kwamba kwa Biblia mimi sitawahi fanya vile nilifanyiwa na Uhuru. Sasa wakati yeye alikuja hapa, wakati Uhuru alikuwa anamkataza, yeye alikuja hapa, wamefanya mikutano hiyo yote imefanyiwa hapa. Sasa bona anyanyaze yule mtu ambaye huku kwake ndiye alifanyia mkutano? Heri udanganye watu wengine wote, lakini usidanganye watu kwa Biblia. Ukisema kitu kwa Biblia ni kiapo. Na kwa hivyo mimi nimeonelea kwamba tumekuja hapa na mheshimiwa, tuko na wewe. Na ni kweli tumeona askari hii Kenya ikitaka askari kufanya kazi ambayo si kazi, wako wengi, lakini wakati inawezekana wafanye kazi ambayo ni kazi, hawako. Na ndiposa serikali ikasema kazi ni kazi, hata kazi ya kuchunga gate ambayo hakuna watu.
Take mheshimiwa.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Mwangi Muraya, mheshimiwa wa Naivasha Viwandani,
Kaa nje kidogo Erastus. Vuta mbele kidogo, songa mbele kidogo. Sawa.
na pia nimekuja hapa kama mwenzangu venye amesema kwamba kusimama na mheshimiwa wetu, kwamba tumeona askari wametumwa, hatujui walitumwa wafanye nini na hatujui sababu ya watumwe. Na sasa Mai Mahiu kumejaa maneno mingi, hatujawaona wakikimbia huko. Ukiangalia hii gari imetoka all the way from Kongoni, imepita hiyo town yote, imekuja mpaka hapa kwa hapa Maraigushu, na askari ni wengi sana kweli, na hatujui wanakuja kufanya nini katika hili boma. Na mheshimiwa ana ruhusa ya kuhost kila mtu mwenye anataka na wakati wowote. Ni kama kulipia mahali, hatuendagi polisi kuomba ruhusa ya kulipia, kwenda kulipia mahali. Hata leo kuna gatherings nyingi sana, sijui kama askari watakuwa huko kwote. So tunataka kujua sababu ni gani, na hatutauziwa uoga. Hiyo kwanza tuseme, tutakaa kidete na tutaendelea kusema one time it's inevitable, na hatuachili na hatuogopi. Tutasema mchana usiku, tukiwa tumelala, tukiwa tumeketi, na hatutauziwa uoga. Mheshimiwa, tuko na wewe na tuko hapa sisi kama watu ambao walikupigia kura, na rais tulikupigia kura na tulikutana na wewe hapa hapa kwa hii boma, na sasa tuko hapa, umetuma askari hapa. Sasa tulikuwa tunafikiria unakuja, tukakuta si kukuja, unakuja.
Mheshimiwa, na dakika wote na ikoyo. Sasa na ikoyo ala.
Nĩ wega niĩ no kũmaka makĩte nĩ kuona thirikari ĩtarĩ na wĩra wa kũruta, tondũ gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ na nĩ nyuma ngorwo na ageni, na ageni acio ndarĩ ngorwo nao Saturday ngĩtuĩka ndikuoneka, na nĩ ageni maroka kũnyumĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo ngĩheo ngĩthĩnio nĩ thirikari ĩno. In fact maranjĩrĩte ona ndikamarugĩre, nĩo magũka kũruga ona mbũri ĩrĩa makũrĩa, na nĩ gwakwa, matiroka barabara, matiroka thirikari. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngĩti, ndagĩũka haha nĩ waya nĩ mahingĩte. Ndoria mũtumia ũrĩa the officer in charge is a lady, ndamũria nĩkĩ mareka, anjĩra nĩ patrol mareka. Ndamoria why today, kaĩ mũragĩka hakwa ngĩti-inĩ, kaĩ mwaigua nũ ũroka? Makĩrega. Nĩo ndaigua arĩa angĩ marũgamĩte harĩa kambĩ nĩmekĩrire nyambo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra gwakwa. Ndoria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto kana kũrĩ borithi andũ magĩũka gwakwa. Mũciĩ ũyũ nĩ nyitĩte Ruto ũgeni gũkũ na ngamwĩtĩra andũ aingĩ makĩrĩte 3,000, na ngwĩciria mwarĩ o gũkũ mwarĩ aira inyuĩ andũ a media. No rĩu rĩ, rĩu ona andũ twendi rĩ ndingĩ host. Nĩ tũrarĩ na OCPD ira na ndananjĩra nĩ akũndũmanĩra. Rĩrĩa njĩrirwo me haha ngeretie kũmũhũrĩra thimũ ndarĩ aroya. Ndakinya harĩa kambĩ nĩrĩo OCS anjĩra, tondũ ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire nyambo iria irĩ harĩa, anjĩra atĩ merirwo ndĩna mũcemanio illegal. Rĩu ndoria mũcemanio illegal gwakwa mũciĩ rĩ nĩkĩ? Nũ njagĩrĩirwo nĩ kũhost na nũ itagĩrĩirwo nĩ kũhost, na nũ ũrĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa? Ona nĩ ngũmatĩrĩtie, ndauga niĩ tondũ ndikwenda haro na thirikari rĩ, nĩ ngũmatĩrĩtie, no rĩu ngũmera moke, arĩa maranjigua nĩ moke, tondũ nĩ gwakwa maroka, na gwakwa ndĩna rũtha rwa kũnyita ũgeni mũndũ o wothe o wothe o wothe. Ũguo ndananyita ateti ũgeni, twanaria ũhoro wa thirikari ĩno twĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa tũkũmĩ support. Na rĩu nĩ weno ĩnjagagirie niĩ ndiũĩ I'm disturbed. Ruto nĩ agĩte wĩra wa kũruta, na ndũngĩra andũ makwende akorwo matirakwenda, ndũngĩringĩrĩria andũ makwende akorwo matirakwenda, na maũndũ marĩa ũreka nĩmo maratũma andũ makũmene. Niĩ gũkũ ndirĩ thĩna na mũndũ, na wĩra wakwa nĩ kũrũgamĩrĩra andũ na gũthondeka watho na oversight, na niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte wothe, na nĩkĩo ona ingĩta ageni no moke, mangĩnjĩra nĩ magũka itametĩte, ngũbatara kũmonera kahinda nĩgetha moke.
Sawa sawa. Sawa, asante sana mhesh.
Tukakinywe chai.
Ngari mũtingĩingĩra na mpaka mumalize wa gĩthomo, mwarĩkia mũthiĩ mwenda kũnyua chai, kama unataka chai nikuje.
Niĩ Ni mingi. Oyo ndio kama
Ithuĩ haha twĩ na solidarity nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Let me tell you, mheshimiwa rĩ, mheshimiwa amekuwa hapa, she has been here and she has done so much for us.
Mami jirani yako kwanza hapa jamani. I had to come. I had to come.
And this is why we show solidarity
You see another homestead behind your homestead.
Na huku tunaingianga tukitaka tukitoka.
There behind.
Koguo rĩ, mũtige gũtũgiĩra mheshimiwa. Sisi ametufanyia Kenya, ametufanyia na tunataka aendelee na tutikwenda kũgiywo.
Sisi tunataka tu aendelee.
Tutigithiei. We are tired.
Kwa tu tunangoja wakukataze. Tũngĩamenya kana nĩ arũme.
Si hatutasumbuliwa na watu.
Hata kuita wengi wengi ni nani? Kaĩ andũ arĩa mathuranaga Naivasha arĩa aigana ona no makĩiganĩre gũkũ.
Eh,
Oh, nĩo hasura. Okay.
Don't worry that. Kwenda maũndũ mau. Mheshimiwa ni wetu. Gũkũ tũingagĩra ĩ, kamaka gũtirĩ gate. Umeona kama ameweka kifuli. Gũkũ tũingagĩra ũguo. Ni kweli? Na mũrũgamĩre hau thiĩte hau.